Tuko hapa eneo la Mchangani. Tulipokea taarifa, mimi kama mkuu wa wilaya nilipokea taarifa leo asubuhi kupitia kwa mwananchi ambaye kwa kweli na yeye hakuridhika na operation ambayo ilikuwa inafanyika kwenye eneo hili ambalo tumelitembelea. Leo hii zimefanyika operation mbili. Operation ya kwanza imekwisha fanyika na imemalizika. Operation ya pili ndio hii ambayo na ninyi mmekuja mmeishuhudia, mgonjwa amefanyiwa upasuaji na ameshonwa nyuzi takriban 5. Sasa hili ni eneo ambalo huyu bwana Daktari Martin aliwahi kuwa daktari huko zamani na baadaye akawa amestaafu. Mpaka sasa ana umri wa miaka 66, lakini amekuwa akifanya hizi shughuli kwenye nyumba yake. Sasa kufanya operation kwenye nyumba ya mtu binafsi tena ambayo ina involve upasuaji mkubwa, alafu unaanza na kushona na manyuzi, tunahatarisha maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa sababu eneo hili mtu anafanyia upasuaji, hakuna dawa ya usingizi ambayo anachomwa, na hakuna vifaa kwa ajili ya kuchemshia mikasi na visu vinavyotumika kwa ajili ya upasuaji. Hatujajua hizi nyembe zenyewe anazitoa wapi mpaka anapowashona watu. Hii ni hatari kubwa sana. Wilaya yetu ya Nachingwea imewahi kutokea, kuna mgonjwa alifanyiwa upasuaji kwenye eneo hili na baadaye wakawa wamepata hofu. Sasa baada ya kuona hali ya mgonjwa ni mbaya, wakawa wamepata hofu wampeleke hospitali B ambayo atapokelewa. Inasemekana walishindwa kumpeleka hospitali ya wilaya, wakashauriana kwamba wampeleke hospitali ya ndani. Akiwa njiani alifariki. Lakini mwaka juzi huo huo pia eneo hili hili vyombo vya dola vilikuja vikafanya uchunguzi, huyu bwana akawa amekamatwa. Lakini nashangaa tena ndani ya mwaka 2020 tukiwa ni mwanzoni tu, huyu bwana amerudia tena kufanya zoezi hili. Sasa nitumie nafasi hii kwanza kuwaeleza wale watu wote ambao wanafanya huduma za afya bubu kwenye maeneo yao, ambao wanageuza nyumba zao kuwa theater, tuwaeleze kwamba wanachokifanya wanahatarisha maisha ya Watanzania wengi. Lakini pili, nitoe rai kwa Watanzania na hasa wana Nachingwea. Serikali inawekeza kwenye huduma ya afya. Hospitali yetu ya wilaya kwa sasa tuna vifaa vya kutosha, tunao madaktari wa kutosha, na mkienda pale mtaona tumeamua mpaka kuweza kujenga jengo lingine ambalo litakuwa linafanya upasuaji wa kisasa zaidi, lakini pia tuweze kuokoa maisha ya kina mama wajawazito na watoto. Nitoe rai kwa Watanzania, tuache kukimbilia kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Twende kwenye zahanati zetu, twende kwenye vituo vya afya, twende kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia hata kwenye vituo vile vya binafsi ambavyo tayari vimekwisha sajiliwa na vinatambulika kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, kuliko kuja kwenye hivi vituo bubu ambavyo vinafanya upasuaji ambao ni wa hatari, unaweza ukapoteza maisha ya wananchi wenzetu. Natoa rai wana Nachingwea, tuende tukapate huduma za afya kwenye maeneo yanayotambulika. Ni wajibu wetu kujua kwamba tuweze kulinda afya zetu, lakini kubwa zaidi tuokoe maisha yetu. Tuachane na kwenda kwenye sehemu ambazo sio rasmi na kufanya upasuaji kama ambao tumeukuta leo hapa. Inasikitisha sana kuona vifaa vinavyotumika, nyote mmeona, na mgonjwa ameshona nyuzi 5. Inasikitisha na ni hatari kwa maisha ya Watanzania. Serikali ya awamu ya 5 inafanya jitihada kubwa sana za kuendelea kuboresha sekta ya afya. Mnaona kwamba serikali yetu inajenga vituo vya afya, serikali inajenga zahanati, serikali inatuletea vifaa tiba vya kutosha, serikali inaajiri madaktari na watu wenye taaluma ya kuwahudumia watu kwa maana ya sekta ya afya wengi wa kutosha. Bado wamekuwepo baadhi ya watu ambao sio waaminifu ambao wanafanya huduma za afya kwenye majumba yao.
Rangi nyekundu ni rangi yake au ni damu?
Kwa hiyo afande, ukishapasua jipu si lazima kutoka damu na usaha.
Hii ni damu, sio rangi yake. Ndio? Yaani kwa sababu naangalia nasema ni kitambaa chekundu au ni ndio hizi zenye nani zimeshakuwa hivi.
Kwenye jipu si lazima kuwe na usaha na damu.
Kuna hizo gozi ambazo hazijatumika. Hii ni nini? Hii ni hizi zinaitwa Nifunye. Mbona kama kofia hizi?
Kofia
Za nini?
za kuvaa
Anavaa nani hizi?
ni vizuri.
Inaitwa nini? Wamama wanasema mpira wa nini sijui? Bahati mbaya sana mimi huwa sikai na mke, sasa hata anaponunua hivi vitu huwa sijui.
Mpira mpira wanaita mpira wa kuzalia, sijui wanasemaga kwamba mpira wa kuzalia.
Eh?
Sasa lugha fasaha.
Dokta asaidie.
Huu ni mpira wa kutandika. Sasa jamii nawafundisha Kiswahili kama tunashindwa kujua ni nini. Eti mzee wewe huo unaitwaje?
Mtosha jibu daktari
Umeshajibu? Eh?
amenisaidia.
Unaitwaje?
Mapema.
Macintosh.